Giant kutoka Marekani, namzungumzia Chris Brown mwenyewe ni Blaze ambaye amekuwa akifanya poa sana kwenye mziki wa R&B. Sasa Chris Brown amemake line bana, amewashukuru mashabiki na wasanii wanaoshiriki kwenye Le Pseudo Challenge akisema anafurahi kuona watu wakipata nafasi ya kuonekana na kusikika kupitia challenge hiyo, changamoto hiyo. Kupitia Insta story yake amesisitiza kuwa R&B halisi haijafa na anashukuru mashabiki wake kuthibitisha hilo. Aidha, amewajibu mashabiki waliokuwa wakimuuliza kuhusu tarehe za ziara yake, akihakikisha kuwa zinakuja hivi karibuni. Le Pseudo Challenge imekuwa maarufu mtandaoni huku wasanii wakiongeza verse zao kwenye wimbo wa Chris Brown. Sasa kupitia IG yake Chris Brown ameandika, "I just wanna take this time to show my thanks and love for everyone who doing the Pseudo Challenge. I'm glad giving people the opportunity to be seen and heard. Lil Bana R&B isn't dead, and I thank you for the showing me that. And I see all your comment asking about tour. Sabana King, they are coming." Akimaanisha kwamba ameona zile komenti zao wadau ambazo walikuwa wakizihitaji au walikuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na ziara ya Chris Brown, lakini ameweza kuwathibitishia kwamba hivi karibuni basi kila kitu kitakuwa poa, kila kitu kitakuwa sawa. The Chris Brown kutokea Marekani ndio ambaye ameweza kutusanua mchongo huu hapo. Mimi naitwa Chris JR, msanuaji ambaye nakuwa nakupatia hizi info za kiburudani ambazo zimezidi kuhappen hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Tuambie kitu gani kikubwa zaidi kutokea kwake Chris Brown Blaze mwenyewe.